Kuna kitu kinaitwa ulimwengu ambao huu tuliokaa hapa, huwa tuko hapa tulipokaa, tunatembea, tunakunywa maji, tunakula, tunavaa, tunaendesha magari, tunapanda bodaboda, tunakula supu ya nguruwe duniani. Kuna shughuli mbalimbali, kuna walimu wanafundisha, kuna mafundi makenika, kuna mafundi seremala, kuna mafundi umeme. Yaani kuna shughuli tu zinaendelea huko. Ukienda sokoni pale kuna watu wanauza duka, wengine wanauza magenge, wanauza nyanya, wanauza vitumbua, kuna wengine wanafanya biashara madawa, wengine wako hospitali. Kuna shughuli tu mbalimbali zinaendelea. Mkukenda mkupishana, uje kutwako mkuvuka kuruteba, kupako fiki filongo. Uko kuruteba kuisa kuna kuja kutwako kusimika kurugoma, pakwega fiki kusimika pakwega ikumbu. Yaani kuna namna tu ambazo. Kwa hiyo kuna ulimwengu huu unaoendelea hapa tulionao unaitwa ulimwengu. Watu wanaoa na kuolewa, watu ndio ulimwengu tulionao. Lakini kuna ulimwengu mwingine ambao huu hauonekani, hauonekani kwa macho haya tulionao ya damu na nyama, macho ya mwili. Kuna ulimwengu wa mwili kama unaweza kuona hapa, lakini kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao hapa nimeuchora kama unauona, lakini kimwili hivi tulivyo hapa hatuwezi kuona. Tengeneza kidogo tena, hatuwezi kuona. Bwana asifiwe sana. Lakini upo, kama ambavyo nimekwambia, kwenye ulimwengu tulionao hapa kuna vitu vinafanyaje, vinaendelea. Kuna kazi, wenye kulima wanalima, wenye kutibu watu hospitali wanatibu watu, wachungaji wanafanya kazi, wenye kuvuta bangi vijiweni wanavuta bangi, majengo kule wapo wanakunywa gongo. Yaani kuna vitu vinaendelea. Na kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo kuna shughuli zinaendelea, kama ambavyo ulimwengu huu tulionao hapa ulivyo bize, na kwenye ulimwengu wa roho pia kuko bize vile vile. Upo ulimwengu mwingine wa roho. Kwa nini umeitwa ulimwengu wa roho? Kwa sababu hauonekani kwa macho haya tulionao. Lakini kutokuonekana kwake haimaanishi kwamba huo ulimwengu haupo. Si umeelewa kuzungumza? Hapo si unasikia kuna nchi inaitwa Marekani, Marekani. Umewahi kufika Marekani? Umewahi kuiona Marekani? Umewahi kanyaga Marekani? Lakini haimaanishi kwamba Marekani haipo. Tukikuli unasema hamna Marekani bwana. Kwa nini haipo? Unasema mimi sijawahi kuiona. Hujawahi kuiona lakini ipo. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamewahi kumuona mama yangu? Mmoja. Wangapi hawajamuona mama yangu? Usipomwona mama yangu haimaanishi kwamba sina mama. Ninaye mama, ijapokuwa hujawahi kufanyaje? Kumuona. Kwa hiyo ulimwengu wa roho huujui, unausikia, lakini haimaanishi kwamba haupo kwa sababu tu wewe hujawahi kuona ulimwengu wa roho. Upo na kuna mambo yanaendelea huko. Bahati mbaya sana au nzuri, mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ndiyo ambayo yanafanya wewe uishi hivi unavyoishi kwenye ulimwengu wa mwili. Yanayotengenezwa ulimwengu wa roho, yanaandaliwa kutoka ulimwengu wa roho, yanaratibiwa kutoka ulimwengu wa roho, yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, yakishakamilika huwa yanaachiliwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ndipo ambapo unaanza kuyapitia kama ni mema au ni mabaya, kama ni laana au ni baraka. Vyote vinatengenezwa katika ulimwengu wa roho kabla havijaachiliwa katika ulimwengu tulionao wa mwili. Kwa hivyo sasa, kama ni vita, kabla haijaja katika mwili, huwa kwanza imeandaliwa na kutengenezwa na kupiganwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu akishindwa vita rohoni hawezi kamwe kushinda hiyo vita mwilini. Ndio maana kabla ya mtu kupigana mwilini, ukiona mchawi amekujia mwilini, ujue alishashindwa rohoni kwanza.
Amen.
Ukiona mtu anaanza kupigana vita na wewe katika mwili, ameanza matusi. Hata mlokole alikuwa atukane na kutukana, mlokole alikuwa akusengenya na kusengenya, alikuwa akuzushia, ujue tayari alishashindwa na wewe vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo amekutafuta kwanza rohoni, amekutafuta rohoni, amekushindwa. Kwa anaamua karata Ya mwisho ni kupigana na wewe katika ulimwengu wa mwili. Huyo mtu alishashindwa rohoni. Ukishindwa vita rohoni, huwezi kamwe kupigana vita ile ile katika ulimwengu wa mwili. Sasa juzi niliwaambia watu mahali pengine kwamba ukitaka kujua ulimwengu wa roho, sharti ujifunze neno la Mungu. Kujua peke yake haitoshi. Wangapi wanaijua Dar es Salaam hapa? Wanajua kama kuna Dar es Salaam? Karibu wote tunajua Dar es Salaam hii, lakini sio wote wameweza kufika Dar es Salaam. Kujua ulimwengu wa roho ni kitu kimoja, kufika katika ulimwengu wa roho ni kitu kingine. Kwa hiyo ukitaka kujua ulimwengu wa roho, jifunze neno la Mungu. Ukitaka kuingia katika ulimwengu wa roho, lazima ujijengee utamaduni, lazima ujijengee tabia ya kuwa mwombaji. Hii ndio siri ya mambo ya rohoni.